Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaletea sehemu ya tatu, Jini Bahari. Kijana Karim anaelezea kwamba katika sehemu ya pili imeishia pale ambapo Shemsa amekuwa amempigia simu na kumwambia kwamba wazazi wake wamekubali kufunga ndoa na yeye ili awe mume wake. Msikose kusubscribe na comment ili mfuatilie mikasa nyingi sana tunawaletea tofauti na tofauti. Karibuni sana, karibu tena. Karim anaelezea kwamba kipindi alipopigiwa simu na Shemsa amekuwa akienda akifurahi mpaka kufika kwa babu yake. Ndio babu yake akamwambia Karim, mbona hizi siku wewe haueleweki mjukuu wangu? Basi unakumbuka leo majira ya usiku tutakwenda kuvua samaki. Ndio Karim akasema ndio babu yangu, nimekuelewa na nipo tayari kwa kila kitu. Ndio akamwambia babu, sasa hapa mimi nataka kuoa. Ndio babu yake akamcheka sana, akamwambia mjukuu wangu wewe mambo wewe aache. Ndio Karim akamwelewesha babu yake, babu yake akaelewa, akamwambia mjukuu wangu, nataka nikupe ushauri kutoka kwangu. Basi inabidi mchunguze wewe mpenzi wako, huyo mtarajiwa wako, umjue ndani sana na umuelewe na ujue kipi anachokifanya na wazazi wake ni wapi. Basi mimi nimekuruhusu, maana ushakuwa inabidi uoe. Ndio nimefurahi na kauli hiyo ya babu. Nikamwambia babu, usijali, maana wewe ndio mzazi wangu, wewe ndio babangu na wewe ndio mamangu, kwa sababu umenilea katika mikononi mwako na nguvu zako, umenipa elimu sana yao inayostahili kuwa mimi mtoto wako. Babu amefurahi sana, akamwambia haya mjukuu wangu, ingia basi ndani. Karimu anadisia kwamba alipoingia ndani ya nyumba amechukua simu yake na kumpigia Shemsa na kumwambia kwamba babu yake amekubali. Shemsa naye amefurahi na Karimu pia akafurahi. Sasa walipofika fasi mida ya kukula, wamekula na babu yake nyingi nyingi sana. Sasa ilipofika majira saa 12 vya usiku nataka kufika, ndio babu yake akamwambia kijana wake, ale ajitayarishe sasa tuelekee baharini. Karimu alipomaliza kujiandaa, kisha akamwambia babu yake tuelekee baharini. Walienda wakiongozana. Walipofika baharini, kama kawaida yake, babu akamwambia Karimu, huyu ni usiku, maana sio kama mchana unazoea wewe, lakini ni usiku wa mambo mengi sana. Chochote utakachokiona ndani ya baharini kama jinsi nilivyokuelekeza, usikione, usikitaki wala usikitamani, sivyo Karimu mjukuu wangu? Akamwambia babu, sawa, hakuna shida babu yangu, maana hapa nafuata sheria zako, juu ni usiku siyapazoea, lazima niende chini ya miguu yako. Haya, wakaongozana wakapanda mtumbo wakaelekea bahari huko. Walipofika ndani ya maji sasa, Karim alivuta kamba turu ya kwanza, akavuta mara ya pili, anataka kuvuta mara tatu, ameona kiumbe msikilizaji wewe na kusimulia na isiyo uso kakiamini, kwa sababu Karim kilichomtokea yeye amekiona. Akataka kutoa kusema kwa babu yake, babu yake akamfungisha kinywa na kumwambia Karim, nyamaza, funga kinywa, haina mambo ya kusema sema hapa kile unachokiona. Ndio Karim akashangaa, akabakia kimya na mpole. Sasa walipovua kweli, hiyo siku walivua samaki wengi kuliko mchana. Sasa walikuwa wanatoka baharini, ndio babu amekuwa amesirika sana na kumwambia Karim, nimekukataza mara ngapi na nimekwambia mara ngapi chochote utakachokiona usibidi kuongea ama usibidi kusema. Ndio Karim akamwambia babu yangu, samahani, maana nimekosea, sikujua kile kiumbe kimenitia oga, nikataka kuhadisia. Sasa babu akamwambia okay, hata siku nyingine usiongeze kuona chochote ndani ya maji ukatamani kuhadisia mjukuu wangu, maana vingine vitakuzuru wewe. Ndio Karim akasema sawa babu, nimekuelewa. Hiyo siku babu ameenda si mwenye furaha, lakini ndani ya moyo wangu nimekuwa na mashaka na uoga mkubwa sana, maana kile kiumbe nilichokiona ndani ya maji siwezi nikakuhadisia. Ona nisikiliza, maana utasema ni hadithi za kusimuliwa hizi, lakini kwa mimi kimechotokea Karim, basi wewe sikia tu, kisikuomba Mungu kisikukumbi kilichonitokea, maana kikikutokea ndio utanielewa wewe na wewe kusimulia. Sasa tulipofika nyumbani hiyo siku, baba hakuwa mwenye furaha sana. Nikamwambia babu yangu, naomba unisamehe kama nimefanya kosa. Akaniambia mjukuu wangu, acha nikwambie kitu, yaani pale ungesema tu basi nimekuwa nimekukosa na nimekuwa nimepotea katika ulimwengu, singekuonaga tena mjukuu wangu. Ah, nimeshangaa. Kama babu, samahani, mimi sikuwa nalijua hilo mzee wangu. Si unajua tena ndoto ya kwanza na roho unavua usiku, na maana kile kiumbe nilichokiona, ah, sitaki tena kukwambia babu yangu, na maana tena nisikiliza hata nielewa babu yangu. Ndio baba akamwambia haya mjukuu wangu, usijali, lakini hata siku nyingine usiku nafanya hivyo. Na hiyo siku babu yangu hakushinda mwenye furaha. Kisha akanambia mjukuu wangu, basi uende upumzike, tutaonana alfajiri inshallah. Mimi nikaenda kulala. Sasa nilipolala nimejiona ndoto imerudi pale pale baharini. Sasa niliporudi pale baharini nimemwona Shemsa ambaye ndio yule mrembo ambaye mpenzi wangu mtarajiwa mke wangu amekuja amesirika sana. Nikamwambia Shemsa, kwa nini leo unasirika? Sijazoea kuona hivyo na nimezoea kuona wewe ni mwenye tabasamu. Akanambia Karim, leo umenikosea, ulikuwa unataka kumwambia nini babu yako? Nikamwambia ah, nimekutaka kumwambia nini babu yangu? Kwani nimwambia nini? Akaniambia wewe kuna kitu wewe unataka kumwambia babu yako. Nikamwambia ah, ina maana ile nitaka kusema ina maana. Nikafanya shtuka kutoka usingizini. Sasa kipindi napotoka usingizini kuangalia masaa nikatazama majira saa 9 usiku, nimejiuliza sana, nikasema ah, ni ndoto gani hii? Ina maana Shemsa ni nani huyu? Inabidi nimchunguze na nijue ukweli wake, anaishi tokea kabila gani huyu. Naam, basi Msikilizaji, usikose kutufuatilia sehemu ya 4 ili tujue ndani mwake. Kijana Karim alisema anataka mchunguzi huyu bibie Shemsa aujue, amjue ndani mwake, ajue ni kiumbe gani, ajue anataka nini kwake na ajue anatokea wapi. Karibuni sana, msikose kusubscribe kufuatilia mikasa nyingi sana tunaowaletea. Asanteni kwa heri.